Haribi, uamuzi gani umechukua? Niambie, mjinga gani kakudanganya? Niambie mamo, mbona wanipa wakati mgumu? Nifanyeje ndege wangu, yeah. Na kutuma nenda nenda, kamwambie nampenda. Haribika.
When your legs don't work.
Hi. Vipi?
Poa, tuniambie.
Safi. Vipi ile swala letu? Maana kwenye simu sielewi. Ndio maana nimekufuata hapa tuongee.
Yaani kiukweli sijui hata nikwambie nini.
Kiukweli nini? Ongea.
Nakosa cha kuongea kwa sababu unajua sio wote wanafunzi, alafu mimi sikutegemea kama ingefikia.
Hukutegemea nini? Yaani wakati tunaongea kwamba wakati tunafanya ulikuwa utegemea kwamba kitatokea nini, si ndio? Eh?
Si unajua mimi nilikuwa najua wewe unajielewa, unafahamu kwamba
Kwa wewe ndio hujielewi. Yaani wewe hapo hujielewi. Ndio unachotaka kuniambia, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Ila sasa nisikilize. Iko hivi. Wewe hapo mwanafunzi, mimi hapa mwanafunzi. Kwa taarifa yako, babangu askari, mamangu polisi. Kwa hiyo jiandae babu, jiandae.
Yaani mimi sio kama nimekataa kwamba eti
Ila unaongea nini hapo kwamba sijielewi?
Nisikilize tafadhali. Yaani sio kwamba mimi nimekataa kwamba huo.
Je, nilijua tu. Yaani nilijua haya mambo yote yatatokea.
Hapana, sio hivyo.
Baada ya kuzunguka huko kote maongo yako sasa hivi ndio unakuja kuniambia hizi habari, si ndio? Wewe vinakuingia akilini? Yaani vinakuingia akilini eh?
Loi, kitu ambacho mimi nachotaka uelewe ni kwamba
Nini? Yaani nielewe nini? Seriously?
nipe basi nafasi ya kuongea.
Aya, ongea nikusikilize.
Mimi sijakataa kwamba huo ujauzito sio kwangu.
Mimi nimekubali kwamba ujauzito wa kwangu, lakini sasa unajua sio wanafunzi, afu nimejikuta nimechanganyikiwa, sikutegemea kama ghafla hivi ingekuwa hivyo.
Ah, kwa sababu mimi mzima ndio maana mimi sijachanganyikiwa. Yaani wewe ndio umechanganyikiwa kwa sababu huo ujauzito wewe ndio umebeba. Huyu mtoto nilembeba wa nani?
Sawa, huyo ni mtoto wangu. Mimi
Aya,
basi sawa, mimi nimekubali. Yaani mimi nimekubali kwamba chochote kuhusiana na kuhudumia huyo mtoto, kukubali hiyo mimba ni ya kwangu. Wewe utaniambia ni vitu gani ambavyo sisi tutavifanya ili tuweze kumlea huyo mtoto. Yaani chochote, mahitaji yoyote ambayo utakuwa unahitaji utaniambie tu, ili mradi tu mimi sitaki kukukwaza, mimi nakupenda, nakuhitaji. Ni hivyo tu.
Sasa sikia. Umesema kwamba unanihitaji.
Ndio, bado nakuhitaji, nakupenda. Yaani actually hata ikiwezekana, yani maana mimi nilikuwa nafikiria tunaelekea kumaliza chuo na huu ni mwaka wetu wa mwisho na hiki ni kipindi cha mitihani, mimi sikutegemea taarifa kama hiyo, lakini kwa sababu mimi nakuhitaji na naamini tukimaliza chuo nitakuoa.
Ah, kweli umesema utanioa? Seriously?
Ndio, nitakuoa tu. Kwa hiyo hata huyo mtoto mimi nimekubali tu, atakuwa ndio mtoto wetu wa kwanza, mtoto wetu wa ujanani, mtoto wetu wa chuoni.
Asante mpenzi wangu. Lakini mimi sina mimba tena. Nilikuwa tu nataka nijue action yako baada ya kukuambia kwamba mimi nina mimba yako. Ila nafurahi kwa sababu seriously babe.
Sasa unanichanganya.
Hapana, namaanisha hivi. Nilikuwa nataka nijue. Naomba unisamehe.
Yaani wewe hauna mimba?
Yeah, sina kabisa mimba. Yaani sina mimba.
Sasa ni majaribu gani ambayo uko unajaribu? Unajua nini, nimeshindwa kusoma, nimeshindwa kukaa vizuri, nikifikiria kwamba situation ambayo ulikuwa nayo, nakumbuka mara nyingi ulikuwa unaniambia okay, mimi najua siku zangu, najua, yaani najua everything kuhusiana, yaani unajitambua kwamba unajua kabisa kwamba hii siku tukienda tukifanya 1 2 3 halitatokea tatizo kama hili. Afu kaja ukaniambia tayari uko na hilo tatizo, na sio tatizo, uko na iko kiumbe. Alafu leo tena sasa hivi tena ambako mimi tayari nimeshachanganyikiwa.
Nisikilize mpenzi wangu, hapana, nisikilize. Mi niliongea vile ili nikupime wewe, nijue kama kweli unanipenda. Nimeamini kwamba unanipenda. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Sawa, ila usirudie tena. Please.
Sawa babe, nashukuru. Usiwaze basi. Yaani sasa hivi ungekuwa unaitwa baba. Wafurahi.
Nilikuwa nishapokea hiyo furaha, alafu wewe unakuja tena unaniambia kwa nimechanganyikiwa, lakini nilikuwa nimeipokea hiyo furaha. Sasa hivi kuna unaniambia tena sina mtoto. Da.
Yaani tukimaliza tu hivi chuo na kuzalia na unanioa, si ndio?
Basi sawa, hebu tuondoke hapa maana nimekaa sana.
Yeah baby, najua unapenda kuniona nacheka, naelewa inakukera nikiwa nalalamika, nakupenda I believe in you, mbali tulipotoka, kulala chini mpaka mandinga tunavutia masela, ukinuna kidogo unanitumia mahela, nikitaka chupa unanikamatia mapema, ukinigusa napenda, ukinigusa napenda, chanda kipo sitamani madera. Daddy, I know that you love me, I know you wanna be with me, I know you wanna spend your life kwa karibu na mimi, kiwa mbali baridi, kiwa mbali baridi, nasubiri mtoto wetu baba kitubariki.